Mzize na Musonda wanatosha kuvaa viatu vya Mayele ambaye anatajwa kutimka au Yanga anahitaji striker mwingine?
Arithmetically magoli 16 alifunga kwenye ligi, eh? Mzize na Musonda wanaweza kugawana magoli 8 kila mmoja. Magoli 7 kwenye mechi za kimataifa wanaweza pia wakagawana, mmoja akafunga matatu, mwingine akafunga manne. Ambacho labda Yanga watapata shida ni kimoja. Wapo wachezaji ambao wana dictate aina ya uchezaji wa timu nyingine kutokana na ubora wao, na Mayele ni mmoja wa wachezaji hao. Yani unaingia uwanjani, kocha hafikirii game plan ya timu yake, anafikiria nitamzuiaje Mayele, alafu ndo anafikiria game plan yake. So sometimes losing wachezaji wa namna hiyo ni zaidi ya kupata kile ambacho walikuwa wanafanya tu wao kama wao. Sometimes uwanja unafunguka kwa sababu ya uwepo wa mtu mmoja. Sometimes nafasi zinafunguka kwa watu wengine kwa sababu ya attention kubwa ambayo mabeki wa timu pinzani wanatoa kwa mtu mmoja. So wanaweza wakafidia yale magoli, lakini maybe Yanga ikashindwa kupata points kwa sababu watu yani ile fear factor itaondoka. Unajua sometimes mchezaji mmoja anaweza kukufanya uwe na fear factor. Wachezaji Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, Mbappe, Harry Kane ni watu ambao uoga wa timu pinzani juu yao unaweza ukatengeneza mazingira mepesi zaidi ya wao kupata ushindi. So sometimes statistically wanaweza kweli wakafunga magoli mengi kuliko hata yale yalikuwa yanafungwa na Mayele, lakini how do they impact jinsi ambavyo mpinzani anacheza? How do they impact jinsi ambavyo kocha wa timu pinzani anapanga timu yake? Kwa hivyo for me hapo ndio mahali ambako maybe Yanga watamkosa sana Mayele, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anaathiri hata the way ambavyo timu pinzani ina line up tactically.
Ushindani unauona ukiongezeka msimu unaofuata kulingana na sajili ambazo zinaendelea au unaona bado tunafanya
No, kama kuna ushindani ambao unajua lazima pia tufafanue kwamba ni ushindani gani ambao unazungumzia. Kwa mfano ligi yetu ilikuwa na ushindani ambao umegawanyika mara tatu. Kuna ushindani wa kuwania ubingwa ambao uko kwa timu mbili, Yanga na Simba. Beyond that kuna upinzani wa kuwania nafasi ya tatu na ya nne kati ya Azam na Singida, na nje ya hapo kuna upinzani ambao sasa umo wa kumaliza top 10, wa kuopa kushuka daraja na mengineo. So you'll have to specify kwamba unauliza wapi, kwa sababu kama kuna sehemu ambako ushindi, I mean, upinzani unaweza kupatikana, maybe Azam kwa walichokifanya wanaweza wakatuongezea timu ya tatu kwenye kuwania ubingwa. I don't think upinzani wa aina hiyo unaweza kupatikana kutoka kwa Singida maybe, lakini sioni kama kuna upinzani mkubwa ambao unaweza ukapatikana kwenye ligi. Unajua watu wanahitaji kujua kwamba ligi yetu bado si ligi ambayo inaweza ikaitwa ligi ambayo ina ushindani ama ligi ambayo ina upinzani mkubwa barani Afrika. Kwa mfano, wakati mimi na make prediction ya kusema kwamba Yanga hawatobeba ubingwa wa Afrika, sababu kubwa niloitumia ni uwiano wa ushindani. Uwiano wa ushindani ulioko baina ya timu ya juu na timu ambayo haiko juu. Wakati Usma wako fainali, walikuwa wanashika nafasi ya 4 kwenye ligi, walikuwa wanazidiwa about point 3 au 5 na mtu ambaye anawania ubingwa, lakini ligi inakwenda kuisha wako nafasi ya 11. Why? That's a competitive league. Timu ambayo haiko kwenye top 2 ya Tanzania haiwezi kufika fainali ya Afrika. Lakini ukienda Algeria, timu inayomaliza nafasi ya 11 inafika fainali ya Afrika. Ukienda South Africa, timu inayoshuka daraja inafika nusu fainali ya Afrika. Why? Kwa sababu ligi ya South Africa ina ushindani. Leo hii unaweza ukatoa timu inayoshika nafasi ya, wakati Kaizer Chiefs anamtoa Simba, alishindwa kuingia kwenye top 8 ya ligi yake. Sawa. Wakati Orlando Pirates anamtoa Simba, msimu ule ule alishindwa kufuzu mashindano ya Afrika. Raja Casablanca ambaye alifika robo finali msimu huu, sijui nusu finali, akamfunga Simba home and away, ameshika nafasi, acheze mashindano ya kimataifa msimu ujao. Why? Kwa sababu ligi ya Morocco ambayo katika miaka hivi karibuni imetupa Berkane, timu ambayo haiwezi kutoa ubingwa, imebeba Confederation. Sawa, timu kama Pyramids haiwezi hata kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Misri, anafika final ya Confederation. Why? Kwa sababu hizi ligi ni ligi bora mno. Yani usimwangalie bingwa tu. Ukienda ligi ya PSL, timu kama Cape Town City ambayo wala msimu unaanza hawana matumaini ya kubeba ubingwa, anaweza akamnyanyasa Simba na Yanga hapa. Why? Kwa sababu the South African League is proper, is competitive, sio kama hapa ambako tuna timu mbili tu ambazo yani wewe unaweza leo hii ukaingia katika koma ukazinduka mwaka 2035 na ukakuta ubingwa ulikuwa unawaniwa na timu mbili tu. Why? Kwa sababu our league is not competitive. Na hiki ni kitu ambacho watu hawapaswi kukasirika ama kuchukia watu wakizungumza, kwa sababu ndio uhalisia tu tulionao.
Mimi nikushukuru sana, nimetosheka sana majibu ulionipatia. Tulikuwa naye GEOFF Lea kwenye tathmini akitupatia chambuzi zake. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi Ayoma TV. Asante sana Babu nyuma ya kamera, mimi Nixon Bon, mpaka wakati mwingine.